Ni mji wa asilia, ni mji mzuri wenye muziki mzuri. Hakika ni mji pendwa kwa yoyote yule aliyewasili eneo hilo. Hata mimi nilipotembelea huko kwa hakika nilipopenda sana. Leo tuiangazie Zanzibar. Mimi naitwa Anko Ngalima, Instagram Amngalima. Kisiwa cha Pemba kimekuwa maarufu sana hapa duniani na miaka mingi sana iliyopita kisiwa hiko bado kimeendelea kuwa maarufu hadi leo hii. Kisiwa hiko maarufu ambacho hujulikana kama Al Jazeera Al Khadra, yaani kisiwa cha kijani. Ni kisiwa kinachopatikana mashariki ya pwani ya Afrika kwenye bahari ya Hindi. Ni takribani umbali wa kilomita 50 kaskazini ya kisiwa cha Unguja na kilomita 50 mashariki ya ardhi ya Tanzania bara. Pemba ikiwa ni kisiwa ambacho kimetokea kuwa maarufu sana kutokana na uzalishaji wake mkubwa wa wingi kabisa wa zao la karafuu na hata kupewa jina la kisiwa cha marashi ya karafuu. Basi kisiwa hiko kimepata umaarufu mkubwa sana duniani. Kisiwa hiki kina historia ndefu sana kwa makazi ya binadamu, kikiwa na ustaarabu wa kipekee kabisa ambapo watu wake hujishughulisha na kilimo kidogo kidogo katika mazao ya mpunga, minazi, ndizi, muhogo pamoja na uvuvi wa asili kwa kutumia mashua na ngarawa. Uvuvi huu uliorithishwa kwa miaka mingi na dahari huhusisha mishipi, madema, ndoano na mitego mbalimbali ambayo inawekwa baharini. Ukiachana na uwanja wa ndege wa kitaifa, kisiwa cha Pemba kinasifika sana kwa kuwa na maeneo mazuri yanayovutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi.
Sikusudi lawama kuwalaumu wenzangu wanaonisema sema mimi na mpenzi wangu. Sikusudi lawama kuwalaumu.
Ni maeneo yanayovutiwa sana kwa kupiga mbizi, kuangalia matumbawe yanayoendelea kuishi pamoja na kuwepo kwa viumbe vinavyofurahia maisha mororo na salama kabisa yaliyokuwa ndani ya bahari ya Hindi. Bahari inayoizunguka kisiwa cha Pemba imepambwa kwa viumbe na mimea kadhaa kama vile samaki, pweza, kasa, jongoo wa bahari, konokono, matumbawe na mwani, ambapo baadhi ya samaki hutumia kwa ajili ya chakula chao. Mji mkuu wa kisiwa cha Pemba ni Chake Chake, uliopo juu ya kilima, ilhali magharibi yake kuna kisiwa kidogo cha Misali chenye kutiririsha mawimbi yake ya bahari na kutoa fursa kwa mashua na ngalawa kuingia getini kwa wakati ulio muhafaka. Magharibi mwa mji wa Chake Chake kuna mkondo bahari maarufu kwa jina la Mkumbuu uliosheheni magofu au mabaki ya majengo ya zamani zaidi yanayofahamika kama Ndagoni, ambayo yanaaminika kujengwa mnamo karne ya 14. Aidha, kwa upande wa mashariki mwa mji huo kuna magofu ya Mkamandume yanayopatikana katika kijiji cha Pujimi kusini mwa uwanja wa ndege. Magofu ya ngome ya Mkamandume yanakadiriwa kuwa ya kwanza katika pwani yote ya Afrika Mashariki, yakikadiriwa kujengwa na Wareno mnamo karne ya 15. Kisiwa hiki kilichozungukwa na kupambwa na ukijani wake kila pembe kinasifika zaidi kwa kuwa na utajiri wa maeneo ya uvuvi wa samaki. Kati ya kisiwa hicho na mwambao wa mkoa wa Tanga kuna upana wa bahari upatao kilomita 32 mkondo wa Pemba wenye utajiri mkubwa zaidi kwa ajili ya shughuli za uvuvi katika pwani ya Afrika ya Mashariki. Rais wa Zanzibar akichambua karafuu kwa wakati huo, yaani wakati wa enzi za karafuu, kwa maana ya kwanza zilikuwa zikivunwa kwa wingi sana. Mapato ya Zanzibar yalitegemea zaidi zao la karafuu kwa ajili ya uchumi wake, na sehemu kubwa ya mashamba hayo ya kilimo hadi leo hii yapo kisiwani humo. Inakadiriwa kisiwa hiko kina wastani wa mikarafuu milioni 3.5. Kustawi vyema kwa zao hilo kisiwani humo kunatokana na mazingira na hali ya hewa yake iliyokuwa safi zaidi, ambapo kimejaliwa kuwa na udongo wa rutuba pamoja na mvua zinazonyesha kwa wastani. Aidha, kutokana na sababu za kuwepo kwa miinuko, hali ya hewa katika kisiwa hicho ni ya mchanganyiko wa joto na baridi, hivyo kustawisha vyema zao hilo linalovunwa kwa takribani mara mbili kwa mwaka.
Wakazi wa kisiwa hicho hutambulika kwa jina la Wapemba. Ni watu wenye asili wa kisiwa hicho waliostaarabika na Uswahili wa Pemba, ambapo wanahistoria mbalimbali walioandika historia ya kisiwa hicho wanakinasibisha kabisa na mchanganyiko wa watu wenye asili ya Uarabu na Uswahili kwa mtindo. Inasemekana Wareno walikuwa wa kwanza kukikalia kisiwa hicho kwa njia ya mabavu pale walipowakuta wakazi wakiwa wanaishi, yani Wapemba wa asili, Wapemba wa kale kabisa, na baadaye walitimuliwa na Imam Sultan bin Saif mnamo mwaka 1652, na kuanzia hapo kisiwa hicho pamoja na kisiwa kile cha UNGUJA vikawa chini ya milki ya Sultani wa Oman. Waarabu walipofika maeneo ya visiwa hivyo walikuta wenyeji wa huko, yaani watu weusi, na ndipo walipoliita eneo hilo la visiwa kama Zinjibar kwa Kiarabu au Zangbar kwa Kifursi. Baada ya kuwashinda Wareno, Imam Sultan bin Saif hakuanzisha maskani yake visiwani humo, bali aliondoka na kurejea Muscat, Oman, na kumweka mtu kutoka katika ukoo wa Al-Hathi ili aangalie milki yake mpya. Baada ya kufariki Imam Sultan bin Saif, mamlaka ya kuendesha shughuli za kidola yalishikwa na mwanawe wa kiume aitwaye Saif bin Sultan, ambaye alikuwa ni mtawala mwenye makeke na mbwembwe za hali ya juu anayependa sifa za kutawala. Kutokana na uwezo wake huo, alikuwa ni Mwarabu wa kwanza aliyemudu kuzuia mauaji holela yaliyokuwa yanafanywa na Wareno dhidi ya watu weusi katika sehemu za eneo hilo au katika maeneo mazima ya Afrika Mashariki, hususan pwani. Mwaka 1711 mjukuu wa Saif bin Sultan aliachia ngazi baada ya kupoteza udhibiti wa kuendesha dola na mahala pake kushikiliwa na ukoo wa Al Busaid. Masultani wa ukoo wa Al Busaid ndio waliokuja kuwa masultani wa Zanzibar kwa miaka kadhaa baadaye. Said Said bin Sultan bin Ahmed aliyetawala kuanzia mwaka 1804 mpaka mwaka 1856 alikuwa ni mjukuu wa Ahmed bin Said, kiongozi wa kwanza wa ukoo wa Al Busaid aliyekuwa na usultani baada ya kumuua ami wa baba yake Badal Saif mwaka 1804 na kutawala baada ya kifo cha Said Sultan. Mnamo mwaka 1832, Said Said alifanya maamuzi ya kuhamisha makao makuu ya milki yake kutoka Muscat, Oman na kuja visiwani Zanzibar na kuufanya mji mkongwe kuwa ndiyo mji wake wa milki ya usultani wa Oman. Uamuzi huu uliigeuza Zanzibar ya UNGUJA na Pemba katika nyanja za kisiasa na kiuchumi pamoja na kijamii kwa ujumla. Utashi wa Said Said katika kukuza kilimo cha biashara kulimfanya aanze utafiti wa kupata ardhi bora na yenye rutuba ya hali ya juu katika visiwa vya UNGUJA na Pemba. Alianza utafiti wa kutafuta zao au mmea utakaoweza kuwa na thamani kwa Wazanzibari na kuvuta soko la ulimwengu. Jibu la utafiti wake likawa ni zao la karafuu lililopatikana katika visiwa vya Moluccas, ambapo maua yake yakikauka huwa na harufu ya viungo na hutambulika kwa jina la karafuu. Said Said alinunua miche maelfu kutoka Moluccas na kisha akawapatia wakulima waliokuwa UNGUJA na Pemba, wengi wao wakiwa Waarabu kwa wakati huo, ambapo alianza kupanda miti ya mikarafuu kwa wingi zaidi katika maeneo mbalimbali katika miji hiyo. Karafuu za Zanzibar zilikuwa bora zaidi duniani na kutokana zililimwa katika ardhi yenye rutuba, hali ya hewa iliyokuwa stahiki kabisa, na ukulima mkubwa wa zao hilo ulifanyika kwa zaidi visiwani Pemba. Hivyo mashamba zaidi ya kilimo hicho yakaanzishwa, ili hali mji wa UNGUJA ukiimarishwa kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Hiyo ni historia ya miaka mingi iliyopita ya Zanzibar, ikijumuisha sehemu za Pemba na UNGUJA. Langu jina naitwa Ngalima, tukutane wakati mwingine. Usisahau kuniandikia maoni mbalimbali unayoyapenda kupitia kurasa zangu za Instagram kwa kuandika I am Ngalima, na hapo nitajibu moja kwa moja na kukufikishia kile ambacho unachokipenda hapa hapa kwenye tinga lako. Basi niseme shukran, na panapo majaliwa tukutane siku nyingine.